Keji za Mkulima Smart tumika kulelea vifaranga kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka awe kuku mkubwa, na ndiyo faida mojawapo kubwa ya keji tunazotengeneza sisi Mkulima Smart, maana ni keji unazofugia kuku wakubwa au unaweza ukafanya zikawa keji za vifaranga.
Kumbe wanazielewa. Si ndio maana ubunifu.
Kuna maboresho tu kidogo unafanya. Kwa wiki ya kwanza unaweka vyombo vya chakula vya kawaida na vyombo vya maji, lakini wiki ya pili basi kuku wanaweza wakaanza kunywa maji kwa kutumia mfumo wa maji uliofungwa kwenye keji ambao ni nipple drinking system. Lakini ikifika wiki ya tatu kuku wanaweza wakaanza kula chakula kwenye mfumo wa chakula wa gata uliofungwa kwenye keji.
Hizi kubuni tu hapo maana akasema hapa
Hizi faida za keji za Mkulima Smart ni kuwa unapunguza nafasi.
maana hizi kwa ajili ya vifaranga hizi tumefunga inatoa
Hiyo nafasi ungeweza kuweka keji za vifaranga zikiwa tofauti, baadaye ukashusha kuku chini kwa mpaka wafikishe miezi mitatu, alafu ukawatoa chini ukawapeleka kwenye keji za kuku wakubwa.
maji yote
Sasa sisi keji zetu za Mkulima Smart, eneo hilo hilo dogo ulilonalo unafuga kuanzia kifaranga na anaishi hapo hapo mpaka anakuwa kuku mkubwa.
sasa
Na ndiyo maana tunasema eneo dogo unafuga kuku wengi na unafuga kwa gharama nafuu.
uchafu, maana sio rahisi hapo, lakini pia
Kama unavyoona hapo katika video hiyo, ni cage ambapo huyo mteja wetu ameweka vifaranga, ambapo hao vifaranga wana wiki moja sasa wanaishi hapo hapo, na hakuna mabadiliko makubwa aliyofanya, bali ameongeza taa za joto, na baada ya muda wa wiki tatu kulingana na eneo aliyopo, basi ataita fundi, atatoa au yeye mwenyewe atatoa hizo taa za joto ili maisha mengine ya kuku yaendelee.
ukileta vifaranga kwa sababu si unaona kama hapo hawa jumla si walikuja 200, hata hapo ukiweka 500 bado wanakaa miezi hii na mikakati ya walikuwa wanauliza sasa hizo keji zenu unaliaje vifaranga? Ndio
Kwa hiyo na wewe ukihitaji kupata wepesi kama anaopata mfugaji huyu, basi usisite kutupigia simu zinazoonekana katika video hii au tume ujumbe WhatsApp moja kwa moja tukupe utaratibu na namna ya kupata hii huduma ya kutengenezewa keji, keji za Mkulima Smart, keji za gharama nafuu na keji zinazotumia eneo dogo lakini unafuga kuku wengi.
lakini hizo za kutengeneza kwa kweli nyingi
Na kuku wanaofugiwa kwenye keji zetu anaweza akawa kuku wa nyama broilers, au akawa kuku wa mayai layers, au akawa kuku chotara. Bado keji zetu zinakubali kwa aina hizo tatu za kuku.
Mtu huwa anauliza sasa hapo wanakunywaje, wanajuaje kwamba pale kuna maji?
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.